La ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykum al-anamina min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha 'alimun bidhati sudur. In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Ama leo mwendo wa dakika kama 40 tutazungumzia al-hasad. Lakini al-hasad nitaizungumzia katika pande mbili. Urafu wa hasad wanasema maana al-hasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Maana ya hasad kilugha bughdhu ni'ma, ni kuichukia neema. Lakini pia maana alhasad ni kutamani neema ya ndugu yako imuondoke. Ana mke mzuri, wagombane waachane, amenenepa aumwe akonde afe. Hii ndo maana ya hasad. Falidhan alhusadu dalilun annaka mun'imun Allah. Kuwa na maadui wengi, kuwa na mahasidi wengi ni dalili ya kwamba wewe una neema. Kwa hiyo miongoni mwa neema za Allah ni wewe kuwa na mahasidi. Tena rubbama stafatta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, waweza ukapata faida nyingi kwa hasidi yako kuliko unavyopata faida kwa rafiki yako, kwa sababu marafiki watakulevya. Sheikh Omar watakwambia hai bayati ndo unavyosoma wewe unatisha. Lakini hasid, alhusadu dalilun yabhath an atharatika, mahasidi wanatafuta utateleza wapi, utakosea wapi. Wana maisha ya nzi. Zamani nyuki walikuwa wakiishi na binadamu. Sasa binadamu kudokoa asali ya nyuki, nyuki wakasusa wakaenda porini. Binadamu wakaenda kuwatafuta nyuki, wakawatengenezea musakhara, mizinga. Wakaenda kuwaita, kaambia tumekuwekeni majumba mazuri mje muishi. Nyuki wakakubali kurudi. Nzi nao wanaishi na binadamu, wakasema mbona sisi hawatujengei na sisi tuondoke. Nzi wakaenda mwituni kujificha huko. Mwaka mzima binadamu hawafuati nzi. Mjumbe wa nzi akatumwa, ambia hebu kawaulize mbona nao hawatufuati watujengee majumba. Binadamu akajibu asema, yani ndio tumeshukuru mlivyoondoka, hamuhitajiki. Basi nzi asema kumbe hawa hatujui, sasa tuwafuate sisi, tuwaandame kila penye aibu ingia, jipu kidonda kimepasuka kakaeni, chai iko wazi ingia, tuwakere. Basi kuna watu wengine wanatafuta pale kwenye donda, kwenye aibu, hawatafuti kwenye mazuri. Sasa utapata faida kwa hasidi, kwa sababu utaongea ongea Kiarabu chako, ambia na hauzenyewe hajui pahala pajari kaeka nasbi, lakini ukirudi nyuma, kweli bwana, hapa nimerong, hujapata faida. Kwa hiyo hasidi akikuataki anakusaidia, mwambie bado jengine, tafuta na jengine unisaidie, na unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya kuwa na hasidi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha ndani ya suratu Ali Imran, aisema enyi waumini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wanafiq, la yaalunakum khabala, hawaachi kukutakieni mabaya, hawaachi kukutakieni mambo ya hovyo. Waddu ma anitum kad badatil baghdha min afwahihim, zimedhihiri wazi chuki katika midomo yao. Chuki, yale maneno wanaokushambulia ndo alama hii tumepewa. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini kilichokuwemo nyoyoni mwao kikubwa zaidi. Qad bayyana lakumul ayati, hakika tumeweka wazi alama hizi. In kuntum taakilun, kama mna bongo eleweni hao mahasidi hao. Kimwona mtu ukimsalimia ana haraka kidogo, anakuambia kwa mabaya, ujue huyu ni hasid. Ha antum, he nyinyi, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda lakini wao hawakupendeni. Hii ndio alama ya mahasidi. Watuminuna bilkitabi kulli, mmeamini kitabu chao chote, au mmeamini hawa ni wenzetu, hawa ni jamaa zetu, hawa ni mashekhe wenzetu. Wa idha laqukum qalu amanna, wakikutana na nyinyi wasema tumeamini. Wakikutana naye, shekhe, mimi ni mpenzi wako, anakufuatilia sana shekhe, unatisha. Allah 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 Allah, ile kinafiki. Wa idha khalau, mkiachana nao, adhu alaikum lanamila min alghaib, wanauma vianda vyao vidole vyao kwa hasira, nitamani afe pale pale, kavimba. Adhu alaikum lanamila. Qul, Allah asema muambie, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mungu ashajua. Kisha Allah asema intamsaskum hasanatun tasuhum, ikiwa litakupeteni jambo dogo. Intamsaskum, kuna kitu kinaitwa mas. Aya inasema intamsaskum hasanatun tasuhum wa intusibkum, kuna asaba na mas. Allah Allah Allah, mas ni kuguswa kidogo. Intamsaskum hasana, ikiwa utaguswaguswa na kanema kidogo, ukapata kijigari, tena kigari chenyewe cha matatizo, tasuhum, hawalali. Wa in tusibkum sayya, hii asaba ni masi na ziada, ukapatwa na jambo la kimakosa kilugha, ukapatwa na jambo la kiaibu, ukazushiwa kishafanikiwa huyu, yafurahu biha, vigelegele mtaani, si tulisema atafika wapi? Umesikia bwana, umesikia? Si nilisema, nilisema, sijasema, sisema yule amna shekhe. Wa in tasbiru watattaku, Allah anasema ikiwa mtakuwa na subira alafu mkamuogopa Allah, msilipize kisasi. Ndio pale utasikia mbona anasemwa sana, mbona hajibu au hajui kujibu, watu wa mada masaa 5 6 hajui kusema. Mmoja anasema kulu mashitum fi masabbati ardhi, semeni mpendavyo katika kunitusi na kunitukana, walastu ujibuhum li, hata sijibu mimi nakaa kimya. Ma min adami aljawabi walakin, sijakosa cha kujibu, lakini ma min alhusudi an tujiba alkilabi. Allah, simie na nukuu, si kawaida ya simba kuwajibu mbwa akibweka. Na ukisema mbwa akibweka wanatia fujo, ukachukua jiwe uweke mdomoni wasibweke, la asbaha hajaran bidinar, jiwe litauzwa kwa dola, kwa sababu arba wa 20 na saa masaa 24 mbwa anaobweka wengi kweli, hutoweza we kununua jiwe. Kwa hiyo waache wabweke watakavyobweka.
Jibu lako ni ile wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Bwana wewe ndio hivyo, na bado jengine umesahau. Itakiwa uambie hivi alhusad. Kusema maneno haya kwamba sizungumzie hasadi hiyo. Hapa nilikuwa nasafisha barabara na nazungumzia hasadi nyingine. Kwa hiyo kuna hasadi ya chuki na kuna hasadi ya maradhi. Sasa mimi nataka nizungumze hii ya maradhi ili mnielewe. Huko kwenye sijui nini nimesema tu kwamba hali ziko hizo, na haya ni maisha ya kibinadamu, lazima tuishi nayo. Kwa hiyo ukijiona wewe una mahasidi wengi usinune, mtaua wanipendi wale limadha la yahjumuna alhajara. Jiwe kulisema jiwe, ushai kuona huyu jiwe una misifa kama nini? Kwa sababu sana wewe utaka uwe kama jiwe. Asema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashila. Bwana wewe, Imam Sharawi asema ukiwa unaona hakuna mtu wa kukusema sema, basi wewe umefeli. Al-insanun fashil, binadamu aliofeli ni yule ambaye hana mahasidi. Sasa shekhe, huna elimu wa kuhusudie nini? Huna mke mzuri uhusudiwe kwa kipi? Huna mali, huna chochote. Ukishaona unahusudiwa sema alhamdulillah, hapa kimeeleweka. Na wewe usinune, ujue hizo ndo neema. Unanuna nini sasa? Nasema nasikia wameniradi huko. Una kitu ndo maana unaradiwa wewe. Nabii Musa alikataa radi, rududi. Asema ya Rabbi kufa alsinati nasi minni. Hao watu wafanye mabubu wanansema sema hivi. Eti anambia Mungu, ambia ya Musa, usisemwe wewe nani? Lama takhidh dhalika li nafsi. Ni mwenyewe nasema, utaacha kusema wewe. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani. Mimi nimewaumba na hapa riziki, na kila siku wanansema wananitukana. Mara ngapi waqalat yahudu Zairu bin Allah, semijitusi hiyo. Allah asema sabani ibn Adam aishatamani bani amenitukana mimi mwanadamu. Huyo ni Allah. Mmoja kati ya wanawachuoni alienda kwa kadhi wa zama hizo, akasema yale magazeti yashanchosha, ile abradha anawia headline, kichwa cha habari cha mwanzo, fulani kafanya hivi, kaibia serikali, kafanya. Sasa mimi najiuzuru, nishachoka matusi mwaka mzima, kila gazeti mimi, na nchi zingine zina magazeti mengi. Yule mwanachuoni sema hebu lete magazeti ya mwaka mzima yaliyokutukana. Yakawekwa yale magazeti. Ala, mbona umekuwa mlima mkubwa? Akamwambia hebu panda, akasema siwezi. Ambia weka ngazi. Yani hajaweza kupanda kwa matusi mpaka kaeka ngazi. Ile mwanachuoni ambia unaona bwana, wallahi ma zadatta illa rafa'ataka ala mustawa al-ard, unaona umekuwa mkubwa kuliko sisi. Na ungezidi kutukanwa ungezidi kuwa. Akaondoka na kitu kichwani. Maslamata zawjati nabiyikum ma dhata ar-rajul, maneno mabaya hayo. Mke wa mtume wenu hajasalimika Aisha, kazini Aisha, hadithu lifki, maneno mabaya. Allah anasema khairi, hii khairi ya Rabbi, khairi kutukaniwa mke wangu mimi, hii ni khairi kutukaniwa mke wangu. Allah akayachukua kwa njia nyingine, zikaja zile tayyibuna wa tayyibati, ikawa sababu Saida Aisha kuitwa yeye ni tayyiba ndani ya Qur'an. Yani amepata fursa ya kutwahirishwa baada ya kutukanwa. Isipokuwa sasa inatakiwa uwe na awareness katika majumba haya ya kupanga haya, maana hasidi hana kabila wala hana sababu. Haya ni maradhi tu. Yani ukisema mradhul qulubi, maradhi ya nyoyo, kuna ashahna walhiqdi walbughdha walnifaq. Maradhi tuliokuwa nayo tunaugua leo makubwa, chuki, hasadi. Sasa nyumba hizi za kupanga hizi, ukisikia pahala umehusudiwa, unamkuta mtu ukiondoka anatia maneno mengi kwa mke wako. Huyu mama ustadhi atoke hata nje, anamwaga maji hapa na mishungi yake, hafagii na hivi na hivi. Nyumba za kupanga hizi, wewe Muislamu ukishapata habari kama hii, basi ifanyie bayana, hakikisha wengine mahasidi. Utakuja kumwacha mkeo bure, utakuja kumwacha mkeo, usikurupuke kwamba hey, ilianzaje. Kaa naye mhoji, msikilize hoja zake, sio juu juu wewe unataka kumgombanisha na watu. Hii nyumba mwaka 10 nimepanga hapa, sikusikia maneno, ushaanza. Kumbe wanaumia, Wao ni manungaembe, hawajapata ndoa, nyie mmeoana, mwisho ndoa inavunjika. Uwe na uweledi mkubwa, uwe na tafkira kubwa. Mmoja alikuwa president wa pahala. Huyu president wa pahala bwana, akawa yule president ana mawaziri wawili. Waziri mmoja ni hasidi juu ya waziri mwenzie, na akasema huyu lazima nitamharibia. Akaenda akamwambia, ayuhal aziz, mfalme, sisi tukienda mkoani kupiga kampani ili upate kuchaguliwa wewe, huyu mwenzangu anakuponda mbele ya raia. Anasema mfalme mzima, president mzima ananuka mdomo, hatuwezi kukaa hata naye ofisini. Angalia maneno mabaya haya, ananuka mdomo kama nini huyu. Ah! Mfalme amesema ala, kumbe ndo wanavyonitangaza kwa raia hivi. Sasa unajua rais akishakasirika hapo ni mauaji tu. Akaambia sasa 12 asubuhi naomba wewe naye mje hapa kabla mjaenda katika vituo vyenu. Yule bwana kumchukua yule mwenzie akamwambia, bwana, tumeitwa na mfalme asubuhi mapema, lakini tupite nyumbani kwa mke wangu tupate riziki ndo twende. Akamwambia mke wake, pika biriani, pika vitunguu swaumu viwe vya hatari, viwe na harufu kali. Jamaa akashangaa, asubuhi asubuhi wanakula biriani na kachumbari ya mavitunguu swaumu kweli kweli. Akala, hajui kumbe hasidi anamshughulikia, hasidi anamshughulikia. Walipofika ofisini, mfalme akamwambia, kaa hapo kwa kiti bwana mkubwa, unielezee mikoani vipi, inaendaje kazi huko. Sasa mfalme akamsogeza karibu ili niongee naye nione atakavyonisikia kinywa changu. Sasa mfalme, hebu nieleze mambo ya huko. Sasa ile kuulizwa, yeye maskini kaenda kulishwa vitunguu saumu, anavyomheshimu mfalme, nitamjibuje mdomo wangu una vitunguu saumu? Basi akawa anaongea kujizibaziba, mfalme huko kazi inaendelea. Mfalme, unaona ananikwepa, unaona, unaona. Wallahi hao mahasidi hao ni watu hatari sana hawa. Mfalme akaona kumbe ni kweli mimi nanuka mdomo, hakuna shida, hakuna shida. Akaambia haya, nenda kazini. Baadaye akaandika barua, wako ofisi moja na hasidi wake. Alipoandika barua akasema, mpelekeni yule bwana aipeleke sehemu fulani. Hiyo sehemu fulani ni jeshini. Ile barua ilipofika ofisini pale, kaja mfanyakazi kasema, enyi mawaziri, nimetumwa na mfalme. Nini? Kuna mwito wa barua, nimeambiwa fulani aupeleke. Akakabidhiwa ile barua. Sasa anataka kuipeleka, yule hasidi wake ambia, we fanya kazi, lete mimi nitakupelekea. Ambia nimetumwa mimi. Awe nipe. We fanya kazi bwana, mimi nitaipeleka. Bwana we nipe tu, na wasiwasi gani? We nipe nikupelekee, we fanya kazi nyingine kwa sababu mimi nina safari ya huko. Lengo lake akamwambia mfalme, hata ile barua yako kapuuza, nikaona nipeleke mwenyewe. Akaipeleka sehemu, alivyoipeleka sehemu hajarudi. Muda wa kuripoti umefika, yule bwana akaenda kuripoti kwa president. Mfalme akamwambia, vipi, mmefanyaje kazi? Salama. Barua yangu umeipata hujapata? Nimeipata mfalme. Umepeleka alipokuambia? Ndiyo. Umepeleka? Akaambia nilitaka kupeleka, yule rafiki yangu kang'ang'ania ipeleke yeye. Mfalme asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ambia vipi, nimekishauawa. Ile nilitia saini yangu barua hiyo, we kamanda wa jeshi kanali, ukifungua ujumbe huu, huyo anayekupa piga shaba hapo hapo, usiulize hata bismillah usipige. Kisha uawa. Yule bwana akashangaa, akamwambia mfalme, kwa nini umeniandikia hukumu ya mauaji namna hii? Ambia kwa sababu wewe unanitukana mimi nanuka mdomo mimi. Akamwambia hata asubuhi unanziba mdomo. Ambia mimi nilikulishwa na yule bwana vitunguu swaumu na kuheshimu wewe, na mimi siwezi kukuzungumza hivi. Mfalme akasema, ama fitna ni kama moto, ikikosa cha kuunguza inajiunguza yenyewe. Hii ndio faida ya uhasidi.
Husda. Na hasidi anaweza akawa mfanyakazi shaghala wa ndani. Yaani husda ilivyoumbwa, hasidi anakuwa yule mfanyakazi wa ndani kabisa. Umemtoa kijijini uko unampa kazi ile, wewe kukaa tu na mkeo vizuri, mna maisha, inamuuma roho. Ndio maana akasema uhasidi hauna kabila, si lazima mtu akujue hivyo, anakuhusudu mengine kwa hicho hicho kidogo. Yuko house girl mmoja alikuwa akiishi na matajiri wake wawili, wanaishi vizuri, ile imemuuma, wanaelewana, wanapendana, imemuuma, katengeneza chuki hapo katikati. Yule mume anamwambia mke wake, sasa mimi natoka naenda kazini, sasa hapo hapo sheli hapo nataka nikakuchukulie kuku nini, uweke stoki ya chakula, mboga mboga. Sasa mwambie huyu dada wa kazi aingie kwa gari yangu akachukue vile vitu nini nini, afu arudi navyo. Sawa, hakuna wasiwasi. Yule shaghala kaenda akarudi na nyanya na tomato na nini na nini, kuja kuvipanga kwenye friji. Anamwambia mke wa bosi, mama, mimi sitaki kusema mkasema nikakugombanisheni, mimi sitaki, ndo alivyo hivi. Nini? Akaambia, kwani ufikiri tulienda wapi? Baba ana nyumba ndogo, tulienda kwa mke mdogo, na tunaenda kila tukitokaga basi huwa tunaenda kule, na inaonekana kama anampenda, yani wanavyobusiana busiana na nini. Na mwanamke ukimwambia mambo hayo akili inamruka. Mchuje mambo jamanini, mahasidi wengi. Wewe acha kuniambia hivyo. Ambia kweli. Sasa mbona siku zote hujaniambia? Ambia kwa sababu ya jambo moja. Nimesikia yule mama anamwambia fanya huo mpango basi wa kumwacha ili niishi na wewe umfukuze. Sasa hili limezidi, akasema mwezi huu huu anakufukuza hapa kwako, alafu aje kuishi kwenye nyumba yako. Mama akasema la haula wala quwwata. Sasa akaambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia mambo kama haya haya. Sehemu ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi, yalijitokeza mambo kama haya haya. Wakati yalijitokeza mambo kama haya, basi kuna mganga mtaalamu, nikamwendea bosi wangu wa zamani, haya mambo yakazimwa hivi hivi, kwa hiyo mimi nitume. Nikienda kwa huyo mganga mambo yake kun fayakun. Unajua mwanamke, nitakupa chochote, okoa mapenzi, yani wallahi nitakupa chochote, yani nitakupa hela, yani hela zangu za dhahabu zote nitakupa. Maskini we, hasidi hichi kijamaa hichi. Wakati ule ule kaenda kwa mume, akaambia baba, samahani. Samahani nini? Lakini mimi naogopa kusema. Ukiwa mwenye nyumba unaogopa kusema nini? Wewe niambie. Ah, baba mimi naogopa. Nini mama? Kafanyaje? Ambia wewe kila ukiondoka kuna anayekuja kule nyumbani, sijui ndugu yako, sijui ni rafiki yako, sijui ni kaka yako, sijui basi wanaingia ndani wanajifungia muda mrefu. Alafu unaambiwa kwa mke uliompenda utapuuza jambo hilo. Sana sana, ngoja mpandishe vioo vya gari, ngoja kwanza nipaki gari hapa. Hebu nieleze ilikuwa hapo matumbo yanakukata. Waweza wakaua ujue hawa. Hawa wanaweza wakaua hawa. Ndio maana hizi kulukulu tuzisome sana hizi. Ni kinga ya hasadi. Wa min sharri hasidin idha hasada. Ehe, basi kuna baba mmoja ana ndevu nyingi, afu mrefu mrefu kuliko wewe, anakuponda ponda, afu hana kitambi kama wewe, amevimba vimba humo kifua hivi kama ni wale Mario Mario wale. Ah! Sasa anakujaga pale wanakaa na mama. Mimi kila saa mama ananiambia usitugongee, ila ukiona babako atakurudi utaniambia. Basi hivyo mama, mimi nikawa naogopa siku nyingi kuambia. Jamaa sema Allahu akbar, mke wangu ninavyompenda, kishaliwa mke wangu. Sasa mwanangu, kwa nini siku zote hujaniambia? Mbia nilikuwa naogopa, lakini hili la leo imebidi nikwambie, kwa sababu nisipokuambia na mimi naweza nikakamatwa na polisi. Lipi? Wamepanga yule baba usiku kamwambia mama akuchome kisu we ufe, afu akakutupe baharini usiku usiku, alafu waishi kwenye hii nyumba. Ah! Jamaa sema ni mke wangu kadata namna hii mpaka ataka kuniua, afi mtu hapa. Na uliwalini? Asema usiku wa leo. Wewe una uhakika unachokisema? Akaambia kabisa kabisa kabisa. Akaambia ili nikithibitisha ni kweli huyo mke afa, afu nitakuoa wewe house girl.
Zawadi yako, utapata maisha. Ami baba, lakini sikusema kwa ubaya, nilisema tu. Yaani hao wakorofi kama nini hawa. Basi akiwa amenyamaza vile, akamwendea mke akamwambia, nimeshatoka kwa ule mganga. Mke, amekuambiaje? Ah, kanipa jambo lakini dogo tu. Kasema ufanye juu chini upate ile ndevu ya mumeo. Ndevu kidogo zinatakiwa, lakini kasema usikate na wembe, ukate na kisu. Ujitahidi leo, kasema leo siku ya Jumanne ndo siku ya wachawi, ndo kazi inafanyika, uzikate leo. Yaani tukienda kuzitoa kuzitia kwe kibuyu tu, anamchukia yule, wewe ndo maisha. Mwanamke anasema nitakupa tena, akirudi baba amechoka, nitakupa. Kaandaa kisu chake, kanoa vizuri.